Kujirudia kwa sababu watu wanakuja kutoka mikoa tofauti, anataka aje leo na aondoke kesho jioni au leo jioni aondoke zake. Kuna wengine inakuwa ni sawa, kuna wengine inakuwa si sawa. Ni bora ukaweka siku mbili, kama kufanikiwa leo utarejea kesho, kwa maana utarudia kesho kwa kiwango kile ambacho tutakiona kinafaa. Lakini ni bora zaidi ukaanza kukutana na T.R.Msigwa, tukaangalia ili tukakupa kitu ambacho kisikufanye uendelee kuteseka kukaa Dar es Salaam hoteli au kwa mtu ambaye huenda hapendi wageni au hana nafasi. Kama kijana mmoja nimwambia rudia, lakini ananiambia bwana, changamoto pa kulala, kwa sababu yeye anatoka mbali, kwa maana nje ya Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, kwa mwenyeji wake anamwambia bwana, mimi nakupa siku moja tukae hapa. Na tatizo kubwa la Dar es Salaam linajulikana enzi na enzi, tatizo la Dar es Salaam linajulikana kuhusu swala la wageni, si ningependa kulizungumza. Kwa hiyo ni vizuri ukajipanga. Naenda kwa T.R.Msigwa siku ya kwanza ya kuonana naye, tujue hatua uliokuwepo, ili nitoe ushauri ni utumie chai kwa kiwango gani na juisi kwa kiwango gani na limao kwa kiwango gani. Hivi ndio vitu ambavyo tunatumia. Watu 30, watu watatu watarudia. Kwa maana hiyo watu 20 na kadhaa hawakurudia. Kwa hiyo tunakwenda vyema katika awamu yetu hiyo. Lakini vile vile wale watakaoitaka chai kuanzia kesho saa 7 kuendelea, si watu wengi, tunaweza tukawapa wakaendelea kutumia ambao tayari walishawahi kutumia hapa kwa T.R.Msigwa. Kwa hiyo ni vizuri unapotaka kuja kunywa chai tukutane mimi na wewe tuangalie, then nikuelekeze kitu gani unatakiwa kufanya ili uweze kupata mafanikio, lakini vile vile uweze kupunguza gharama ya kukaa Dar es Salaam. Ukae siku moja, siku ya pili urudi zako uendelee na shughuli zako. Kuwa inawezekana kuondokana na mstari mmoja, inawezekana ukabakia mmoja na maisha yakaendelea. Nimeona hili ni vyema nilitolee ufafanuzi kwa kina ili watu waweze kufahamu. Naamini wataonisikiliza sasa watakuwa wamefahamu kitu gani tumezungumza au tunaendelea kuzungumza, tufikie katika lengo. Tunaamini kwa uwezo wa Mungu mwaka unaokuja tunaweza kuanza na uhakika ndani ya wiki kwa asilimia zaidi ya 99 mtu atakuwa amepata mstari mmoja, alafu inaobakia atakuwa anakunywa mara moja katika safari ya miezi mitatu, ili tuweze kuhakiki na kujiridhisha kitu gani kinatakiwa kufanyika, kwa maana kurudia tena kuchunguza ili tuweze kupata uhuru wa yule mtu kwenda. Kwa maana hiyo tutakuwa tumeshajua na tumejiridhisha kwa hakika kuwa mtu huyu yuko salama. Inachosikitisha ni baadhi ya watu kuvumilia kukaa mwezi mmoja bila kuwa na mahusiano, kwake inakuwa ni ngumu mno. Na hii ni changamoto kubwa kwa baadhi ya watu. Unamtazama mtu unashindwa kuelewa, hajui anachofanya au hakumbuki alipotoka. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo naviona, lakini kubwa kukusisitiza, umakini unatakiwa katika safari yako ya maisha. Kama umakini ni mdogo, utasumbuka na utakuwa na mawazo mengi sana pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Kumbuka, kutokuwa makini kwako ni moja ya sababu.